Na kuifurahia. Ni nukuu kutoka Zaburi ya 118 aya ya 24. Tumsifu Yesu Kristo. Laudetur Jesus Christus in saecula saeculorum. Amen. Praise to be Jesus Christ forever and ever. Amen. Asingizibwe Yesu Kristo milele na amina. Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na daima. Salamu hiyo tunapata kutoka Waebrania sura ya 13 aya 8. God is good All the time.
All the time. God is good.
Mungu ni mwema
kila wakati.
Kila wakati.
Mungu ni mwema.
Omukama nabakunda. Bila jumuiya maisha hayaendi. Jubilei ya miaka 50, tuimarishe imani thabiti na upokeaji wa sakramenti. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, karibuni tusherehekee jubilei. Kwaya, jubilei ni nini? Jubilei ni nini? Mbona mchangamuki mshasahau, mlikuwa mlaini. Haya, jubilei. Haya basi, tulia. Naona nachoka. Baada ya kushukuru, jubilei ni fursa ya kufurahi, ni shangwe, ni kusali na kumshukuru Mungu, na zaidi kwa njia ya adhimisho takatifu la misa kama tunavyosoma katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1328. Ni fursa ya kusamehe, kuomba toba, ni fursa ya kuanza upya na kujiwekea maazimio kuelekea jubilei nyingine 100 ijayo. Nichukue fursa hii kumshukuru Mungu kwa zawadi mbalimbali anazotutumia. Tumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai. Tumshukuru Mungu kwa zawadi ya kumtuma mwanaye pekee ulimwenguni atukomboe. Tumshukuru Yesu kwa kumtuma Roho Mtakatifu atutakatifuze na kutufunulia ukweli. Tumshukuru Yesu kwa zawadi ya Bikira Maria, nani kama mama. Tumshukuru Yesu kwa zawadi ya Ekaristi. Tumshukuru Yesu kwa kusimika kanisa siku ya Pentekoste. Kanisa hili lina sifa nne: ni moja, takatifu, Katoliki na la kitume. Kanisa hili lililozaliwa siku ya Pentekoste ndilo linaendelea kujengwa na kustawishwa kupitia njia tano maarufu ambazo kerigma, didache, koinonia, diakonia na liturujia. Maneno mapya kwa wengi wenu. Sasa hayo ni tunda la Jubilei, wala wengi na huo msamiati wa maneno mapya. Nitakueleza kwa ufupi. Mosi, kerigma maana yake ni kutangaza au kuhubiri Injili. Yesu aliagiza mitume wake akisema, nendeni mkawafanye watu wa mataifa yote wawe wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Injili ya Mathayo sura ya 28 aya 19. Tunawashukuru wamisionari kwa namna pekee Padre Jean-Marc Wilson, White Father Makeleni, kwa namna pekee Padre Felician Mutakiawa na makatekista, kwa namna pekee Katekista Ibrahim Kazigu kwa kazi hii ya uinjilishaji wa awali hapa Nyaishozi. Tuige mifano yao ya majitoleo na sadaka, upendo na kumtumikia Mungu kwa furaha. Pili ni didake, yaani mafundisho au malezi endelevu ya imani. Yesu aliagiza akisema, wafundishe kushika maagizo yote niliyowapeni, nami niko pamoja nanyi siku zote, naam mpaka mwisho wa nyakati. Soma Injili ya Mathayo sura ya 28 aya 20. Walidumu katika fundisho la mitume kama tunavyosoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya 42. Tunashukuru kuona parokia imedumu katika mafundisho, Biblia, katekisimu na mapokeo ya kanisa kupitia vyama vya kitume, mafungo, semina na kadhalika. Daima mafundisho yaanzie kwenye familia ambazo ni seminari ya awali. Tunashukuru familia ambazo zimetujalia mapadre na masista, na kwa namna ya pekee familia ya hayati Prosperi Iyorana kwa kutujalia Mwadhama Nyakutunta Protazi Kardinali Rugambwa. Tuendelee kuombea na kufadhili mradi mkubwa wa ujenzi wa seminari ya jimbo ya Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe Kibondo. Wiki hii ndio tunaenda kuanza kuchimba msingi na ujenzi unaanza rasmi. Tupige makofi. Kwa hiyo naomba lengo la kila familia Katoliki iwe ni kuzaa makuhani, kuzaa mapadre, na ndio inaonyesha ukomavu wa imani. Tatu, koinonia, maana yake jumuiya, kushiriki, kusaidiana, tukiiga jumuiya ya awali ya mitume tunayosoma kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya 44 hadi 47 na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya 32. Parokia ya Nyaishozi ilizaliwa wakati ule ule jumuiya ndogondogo za Kikristo zilipotangazwa katika nchi za AMECEA, yaani Ethiopia, Sudani, Eritrea, Uganda, Kenya, Tanzania, Malawi na Zambia, kuwa uti wa mgongo wa uinjilishaji na kuwawezesha waamini wa Katoliki waishi na watekeleze imani kwa maneno, kwa matendo ya upendo, kama tunavyosoma barua ya Yakobo sura ya 2 aya 14 hadi 16. Kuanzia katika familia, jumuiya, mtaa, kitongoji, kigango, parokia hadi jimbo. Nne, diakonia, yaani ushemasi au utumishi au huduma. Njia hii ni njia ya utumishi inayotualika kuiga mfano wa Yesu wa kuwaosha mitume miguu, kama tunavyosoma Injili ya Yohana sura 13 Aya 12 hadi 16. Pia jukumu la kila mbatizwa ni kujitolea hali na mali kufadhili na kufanya kazi ya kanisa kwa furaha. Na baada ya kukamilisha yote tuliyoamriwa au tuliyoagizwa, tuseme sisi ni watumishi tusio na faida, tumetimiza tu yale tuliyotakiwa kufanya. Soma Injili ya Luka sura ya 17 aya ya 10. Na siku ile ya hukumu ya mwisho itahusu diakonia, huduma, utumishi. Soma Injili Mathayo sura ya 25 aya 31 hadi 46. Kwa hiyo unaalikwa usipite duniani kama mshale unavyopita angani bila kuacha kumbukumbu. Mwige konokono. Jiulize, je, baada ya kuaga dunia utakumbukwa kwa msaada au huduma gani uliotoa parokiani na jimboni? Tano, liturujia au ibada au kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Soma Yohane sura ya 4 aya 24. Tunamshukuru Mungu kwa ujenzi wa makanisa Vigamboni na ujenzi wa kanisa kuu la parokia hii kwa ajili ya maadhimisho ya liturujia, na kwa namna pekee tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya Ekaristi Takatifu ambayo ni chemchemi na kilele cha maisha yote ya Kikristo. Soma Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1324 au Lumen Gentium namba 11. Tumshukuru Mungu kuona tunapoadhimisha jubilei ya miaka 50 ya parokia Nyakisozi, mwaka huu tumeimarishwa imani na kongamano la 53 la Ekaristi Takatifu kimataifa iliyofanyika Quito, Ecuador
tarehe 8 hadi 15 mwezi Septemba 2024 na kongamano la tano la Ekaristi Takatifu kitaifa lililofanyika Dar es Salaam tarehe 11 hadi 16 Septemba 2024. Makongamano hayo mawili yalikuwa na dhamira au mada moja: udugu kuponya ulimwengu, ninyi nyote ni ndugu. Soma Mathayo sura ya 23 aya 8.
Mwisho, tumshukuru Mungu kwa zawadi ya mitume na watakatifu mashahidi wa Uganda ambao ni wasimamizi na waombezi wa parokia hii walio mbele yetu. Maandiko matakatifu yanatualika yakisema, kwa hiyo tuondoe kila kizuizi kinachotuzuia na dhambi ile inayotung'ang'ania, tupige mbio kwa uvumilivu katika mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Tumwelekee Yesu ambaye ndiye aliyeanzisha imani yetu na ambaye
ataikamilisha. Soma Waebrania sura ya 12 aya ya kwanza hadi 2.
Nawatakieni mafanikio mema ya kila aina, nawatakieni afya njema ya mwili
kama mlivyo nayo rohoni.
Mungu